Mustafa Sabodo si jina geni katika masikio ya Watanzania wengi. Ni mfanyabiashara, mchumi na mzalendo halisi ambaye ameacha alama kupitia misaada yake ya maendeleo, kuanzia kwenye elimu, afya hadi siasa. Lakini kuna ukurasa maalum katika historia yake ambao uliandikwa kwa wino wa uzalendo wa kweli. Safari yake ya kwenda Iran kuomba mafuta kwa ajili ya Tanzania. Mustafa Sabodo alizaliwa nchini Tanzania na chimbuko lake lina mizizi ya kiasili ya India. Licha ya kuwa na asili ya nje, moyo wake ulikuwa wa Kitanzania damu. Alisoma uchumi na baadaye aliwekeza katika maeneo mbalimbali yakiwemo biashara za kimataifa, masoko ya fedha na maendeleo ya kijamii. Alijulikana kama mtu wa maisha ya kawaida, asiye na mbwembwe, lakini mwenye maono makubwa. Sabodo katika maisha yake alimpenda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na alikuwa rafiki yake wa karibu. Na katika miaka 1970 nchi ilipokumbwa na uhaba wa mafuta, alimuomba Mwalimu Nyerere amruhusu aende nchini Iran kukutana na kiongozi wa taifa hilo Ayatollah Khomeini kwa ajili ya kuomba mafuta. Hali ilikuwa tete, uchumi ulikuwa kwenye mashinikizo na mafuta yalikuwa kama dhahabu, ghali, adimu na yasiyo na uhakika. Katika wakati huo, hofu ya ukakasi, Sabodo alijitokeza binafsi kuokoa hali. Alisafiri kwenda Iran, taifa ambalo licha ya kuwa na marafiki wa kihistoria na Tanzania, lilikuwa pia kwenye mgogoro wa kimataifa kuhusu vikwazo vya mafuta. Lengo la safari yake lilikuwa moja tu, kulilia Tanzania ipate mafuta ya bei nafuu au msaada wa mafuta kutoka kwa serikali ya Iran. Hili alikuwa jambo la kawaida. Sabodo hakuwa waziri wala hakuwa balozi, lakini uzalendo wake ulimpa ujasiri wa kuingia meza moja kama mwakilishi wa wananchi wa Tanzania. Ingawa masharti ya kimataifa yalikuwa magumu, juhudi zake zilikuwa kielelezo cha mtu binafsi mwenye nia ya dhati ya kuisaidia nchi. Taarifa za wazi zilionyesha kuwa Irani ilionyesha nia ya kuisaidia, lakini mchakato wa kidiplomasia na vikwazo vya kimataifa ulifanya msaada huo kutotekelezwa kikamilifu. Hata hivyo, taifa lilimshukuru na historia ilimpa heshima ya kipekee. Aliheshimika si kwa sababu ya alichokipata, bali kujitoa kwake kwa taifa bila kutumwa wala kushurutishwa. Mbali na safari yake ya Irani, Sabodo amewekeza kwa moyo kwenye maeneo kadhaa nchini. Ujenzi wa shule na vyuo, misaada ya afya ya kijamii. Alijitokeza mara kwa mara kufadhili miradi ya maendeleo bila kutafuta sifa wala umaarufu. Katika kizazi ambacho wengi hulalamika bila kutenda, Mustafa Sabodo alitenda bila kulalamika. Safari yake ya kwenda kuomba mafuta Iran si tu kitendo cha kiuchumi, bali ni somo la kizalendo kinachopita mipaka ya uraia na nasaba. Leo jina lake ni alama ya mtu mmoja anayeweza kutikisa mlima kwa moyo wa uzalendo. Mimi ni Fatna Suleimani.